Kupitia ushawishi wa mama tumeweza kupata fedha ambazo zimetuwezesha kufanya miradi mbalimbali ya kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda nikutaarifu kwamba wizara yetu ya elimu ilipata bilioni 64.9 kwa ajili ya kukamilisha miradi mbalimbali kupitia fedha hizi za Uviko. Sisi Wizara ya Elimu tunaita fedha za mama. Fedha hizi zilielekezwa katika vyuo vya VETA 25 za wilaya, vyuo vinne vya VETA vya mkoa, vyuo vya ualimu ambako tumejenga madarasa, mabweni pamoja na kumbi za mihadhara. Lengo ikiwa ni kuweka mazingira mazuri ya kujifundishia, ya kujifunzia na kufundishia. Lakini pia kwa sababu pesa hizi zilikuja kwa kusaidia kupambana na COVID-19, hizo fedha zimeweza kurahisisha pia mazingira ya wanafunzi kukaa katika madarasa, lakini pia katika mabweni na katika kumbi mbalimbali za mihadhara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunasema hii imekuwa ni baraka kwetu wizarani, na tunaahidi kwamba kupitia fedha hizo ambazo zilikuja kwa minajili ya kutatua tatizo la COVID-19, lakini pia imejenga lengo kubwa la wizara yetu ambalo ni kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.